Mara baada ya kukamatwa mtuhumiwa, polisi walikwenda nyumbani kwake kwa shughuli nzima za kufanya upekuzi maeneo ya Mwasote Itezi jijini Mbeya. Na katika upekuzi huo tulifanikiwa kukuta booster tano za unga udhaniwao kuwa ni dawa ya kulevya aina ya heroin, ambao ndio hizi tano mnazoziona ziko tayari kwenye evidence sheet. 1, 2, 3, 4, 5 ikiwa tayari kwenye karatasi. Booster hizi kwa ujumla wake baada ya kuzipima zina uzito wa gramu 23.4 ambao ulikuwa umehifadhiwa kwenye mfuko wa kaki. Lakini pia mtuhumiwa alikutwa na simu mbili za mkononi aina ya Samsung pamoja na Nokia pamoja na CD mbalimbali 24. Tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu ambayo ni jana, unga huo udhaniwa kuwa ni dawa za kulevya ulipelekwa ofisi ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Nyanda za Juu Kusini kwa uchunguzi zaidi wa kimaabara, na ilithibitishwa kwamba unga huo ni heroin hydrochloride ambao una uzito wa gramu 23.4. Heroin hydrochloride husababisha ulevi usioponyeka kirahisi, lakini pia unaweza ukasababisha mtuhumiwa kuharibikiwa na akili. Mtuhumiwa Mpaluka Nyagali Mdude pia tulikuwa tunaendelea kumtafuta kwa tuhuma za kutoa lugha za uchochezi kwenye mitandao ya kijamii dhidi ya viongozi wa serikali. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na mtuhumiwa leo tarehe 13 mwezi wa 5 amefikishwa mahakama ya mkoa kwa ajili ya kujibu shtaka linalomkabili. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya, ninatoa wito kwa wananchi kuacha matumizi ya dawa za kulevya, kwani ni hatari na ina athari kwenye afya zetu.